Khutba ya leo ya Ijumaa iliyotolewa na Sheikh Ali Bahero alikuwa akiongelea kuhusu je, atabaki yoyote katika dunia hii milele? Na alhamdulillah, Waislamu waliojitokeza katika Masjid Yusuf eneo la Migadini walipata kuelimika na mambo mengi. Lakini kabla ya yote, wacha tusikie kutoka kwao wenyewe walichoelimika kutokana na mada hiyo.
Lengo la khutba si mujarradi wa kujua tu kwamba hatutabaki, ulimwengu utaisha, lakini utafanyaje hapo ulimwengu utakapoisha? Na wewe siku umeisha kwa kuisha ulimwengu, huko utaenda kwa maandalizi au utaenda huko ukiwa mtupu? Lengo ni kuwa kujiweka tayari ya kukipokea hiki kifo wakati wowote ambapo hutanabahishwi, hupewi tarehe, hupewi muda. Ndilo lengo halisi la khutuba, ni mimi na wewe tukae tayari kwa kuwa wakati wowote twaweza kuachana mikono. Je, tukiachana mikono huko tutakapoenda ambapo ni maisha ya kubaki, tutaenda na zawadi ama tutaenda watupu? Lishikilie hilo.
Hotuba ya leo imenielimisha mambo mengi sana. Kitu ya kwanza, usipende dunia sana, ikumbuke ahera yako, ufanye toba na umche Mwenyezi Mungu, na ufanye amali njema na uishi na watu vizuri, ili ukiondoka uwe umeacha athari duniani, ili watu wakutamke kwa wema.
Na imetuelimisha tuwe na msimamo mzuri na tujenge imani kwa jungu zetu Waislamu na tukumbuke mwisho mwema.
Sisi sio wakazi wa hii dunia, hapa ni mapito tu. Atakayebaki ni Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu kama tulivyokuwa hatupo, pia vile vile itafika muda pia tutakuwa hatuko kama venye tulikuwa hatuko mara kwanza.
Duniani hapa si makazi yetu, duniani tunapita na tujiandae na hiyo siku inayokuja, siku ambayo itasemekana haupo tena, majina yako yamebadilika kutoka kuwa waziri mpaka kuwa marehemu.
Khutba ya Ijumaa imenifahamisha mimi kama mimi si kitu, yani hapa duniani nimekuwa ni mgeni, anytime naweza kuondoka, na ni lazima nijipange nitaondoka vipi. Kilicho nacho lazima nikitumie kwa njia ya Allah, nijifurahishe mwenyewe, nifurahishe watoto wangu. Lakini la mwisho ni kusema kila mmoja ajipange, siku yake iko na tutaondoka sote.
Tumejifunza kuwa anytime tunaweza ondoka, na ni safari ambayo inahitaji maandalizi. Maandalizi yake ni kupanga ili isiwape fursa watu ambao utakapoondoka wawe chanzo cha wewe kuharibikiwa kupitia mambo yako.
Ni kauli na ufahamu ya baadhi ya waumini wa Kiislamu walijitokeza hapa katika Masjid Yusuf eneo la Migadini kuhusiana na khutba ya leo ya Ijumaa. Vile vile pia tukapata maoni kutoka kwa Sheikh Ali Bahero kuhusiana na mada yake, je, atabaki binadamu yoyote katika hii dunia milele? Nimekuwa wako Abdurrahman Alwi katika kukuletea maoni hayo. Shukran, tukutane wiki ijayo insha Allah.